Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati islam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehma zake, kwa neema zake nyingi ambazo kwa hakika hatuwezi kuzihesabu. Hivyo hatuna budi tu kwa uchache tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Pamoja na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nitazungumzia inshallah mada ya ndoa. Wa an Abdullah ibn Umar wa ibn al-As radhiyallahu anhuma, na imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar Ibn As, Mwenyezi Mungu awaradhi wote wawili, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ukoe, adunia matao wa khairu mataiha almar'at swaliha. Mtume sama anasema dunia ni starehe na bora ya starehe ni mwanamke mwema. Tumswalini Mtume. Dunia kama tunavyoiona, Mtume sama anasema ni starehe tu, lakini starehe hasa ni mwanamume kuoa mwanamke mwema. Hapo ndo itapatikana ile starehe ya dunia. Mwanamke mwema ni yule ambaye, yupi hasa mwanamke mwema? Mwanamke mwema ni yule ambaye anafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio mwanamke mwema ndugu katika imani. Mwanamke mwema sio yule mzuri wa sura, mashallah, akijiremba utampenda, kila atakachovaa anapendeza. Huyo si katika mwanamke mwema. Mwanamke mwema hasa ni yule ambaye anamtii Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha nini, yeye yuko tayari kufuata. Mtume sama ametuongoza nini, yeye yuko tayari kulifuata. Na mume hasa anamwamrisha nini, yuko tayari kufuata alioamrishwa na mume wake, isipokuwa katika lile ambalo la kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio mke mwema. Lakini leo tunafikiri labda mke mwema ni yule ambaye ukimuona mashallah ameumbika, ukimuona mashallah ana kila kigezo cha kusema huyu mwanamke ni mzuri. Sisi tunadhani labda huyo ndio mwanamke mwema. La, huyo si mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni huyo kama tulivyosema, ambaye anamtii Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ana mume basi anamtii mume wake. Vile vile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wanne watakuwa katika pepo na wanawake wanne pia watakuwa katika moto. Tumeshamuona mwanamke mwema ni mwanamke wa namna gani. Hasa hapa Mtume sama anatudhibitishia kwanza wanawake wanne watakuwa katika pepo na vile vile wanawake wanne watakuwa katika moto. Hebu tuangalie hasa hao wanawake wanne watakuwa katika pepo ni wapi na wanawake wanne watakuwa katika moto ni wapi? Maana wanawake si ndio sisi katika imani? Wanawake ndio sisi. Kwa hiyo hebu tuangalie vigezo za wanawake ambao watakuwa katika pepo.
Ama wanawake ama wanne ambao watakuwa peponi hao, wa kwanza kabisa ni mwanamke mwenye kujichunga na haramu. Tunaelewana eh? Katika miongoni mwa wanawake kutoka katika pepo ni yule mwanamke ambaye anajichunga na haramu, ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumsalie mtume. Vipi sisi leo jamani, tunajichunga na haramu? Au sio sisi ndio ambao tumejaa tele katika mikopo ya riba na mambo mengi ambayo hayafai? Hapa tunaona kabisa mwanamke mwema atakaye peponi ni yule ambaye anajichunga na haramu. Anajua hapa Mwenyezi Mungu ameharamisha, basi mimi siwezi kulifanya hivi. Na anaangalia lipi Mwenyezi Mungu kaamrisha, basi yeye analifuata. Huyo ndio katika wanawake wa peponi. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kujichunga na haramu. Tuweni makini katika hilo, kwa sababu mpaka uambiwe utakuwa mtu wa peponi si jambo dogo. Tujichunge na mambo ya haramu, tusichukulie wepesi tu. Hivi unakuta mtu katoka kwenda harusini amejipodoa, subhanallah, mwenyewe utachoka. Na ndo katoka nyumbani hivyo anakwenda kwenye harusi, amejipodoa katika kila aina ya kipodozi ambacho anakijua, akiwa hana wasiwasi, kavaa vizuri, kapendeza. Nikisema hivyo simaanishi mwanamke wa Kiislamu kupendeza ni haramu, la, lakini tuangalie unapendeza wapi na unatembea vipi. Tumeambiwa tupendeze sisi kwa ajili ya waume zetu. Kuhusu kupendeza, tunatakana tupendeze hasa, lakini tukiwa na waume zetu. Na hata kama basi utapendeza ukiwa na wanawake wenzako, basi toka nyumbani kwako ukiwa na stara, utakuwa unajichunga na mambo ya haramu. Lakini mwanamke anatoka, ukiangalia jicho, wanja umekolea, lipstiki, nguo amevaa kumbana, ananukia. Mwanamke wa namna hiyo anajichunga na haramu. Tuweni makini akina mama wenzangu, tutambue kwamba ni lazima tujichunge na haramu. Kwa hiyo katika mwanamke wa kwanza ambaye atakuwa ni wa peponi ni yule anajichunga na haramu, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha, yeye hayuko tayari kulifanya kwa ajili ya Allah pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa pili, mwanamke huyo atakayekuwa peponi ni mwanamke ambaye ni mzazi, bimaana ameolewa, yuko katika ndoa, hafungi uzazi, yani hajizuii na kutokuzaa. Tumsalini Mtume. Hali ilivyo sasa hivi vipi katika imani? Mtu ana uzazi lakini anakwambia mimi watoto wangu ni wawili tu, wawili tu. Akijaliwa kupata mtoto wa kwanza, akipata wa pili mtoto ana miaka 10. Yaani mtoto wa kwanza na wa pili wamepishana miaka 10. Alafu baada ya hapo amemaliza kazi. Anaona kuzaa ni kujichosha, muda wa kulea hana. Na kwanza vile vile atachoka, atazeeka. Kwa nini azae, azae, azae? Jamani, tutakuwa tunapishana na pepo eh? Pepo kwa kulia, sisi tuko kushoto. Kwa sababu ya kujichunga hatutaki kuzaa. Na Mtume sema jamani, alisema oeni wanawake wazuri mnaowapenda na wenye kuzaa, si ndivyo jamani? Wenye uzazi, ili akajifaharishe na umati mkubwa siku ya Kiyama. Lakini leo sisi wanawake wa Kiislamu masuala ya kuzaa tunasema hapana, ni kujichosha na ni kujizeesha. Kwa hiyo kama kuna wanawake katika sisi ambao tunazuia uzazi makusudi kwa sababu tutazeeka au tutachoka, basi jamani, tutakuwa tunapishana na pepo. Pepo itakuwa kulia, sisi tuko kushoto. Tujichungeni, tujitahadharishe na hilo. Kama umepata mume mashallah, basi tujiachie tuzae. Tupo tayari inshallah?
Inshallah.
Mbona hapa kimya? Tunasinzia? Kama utakuwa unazuia uzazi, Utakuwa unapishana na pepo. Kwa hiyo tuweni makini. Huyu mwanamke ni mzazi, hazuii uzazi, anazaa kueneza ukoo. Tunaelewana eh? Na mwanamke wa tatu atakayekuwa wa peponi ni mwenye haya. Tumsalieni Mtume. Mwanamke mwenye haya. Jamani, siku hizi wanawake hatuna haya. Uongo? Unaweza kukutana na mwanamke subhanallah, anabishana kwenye kundi la wanaume au barabarani, yani mpaka wewe unapita unaona haya. Hana wasiwasi, hana hofu. Kwani bwana nini wewe? Sema si ni hivi. Usiniambie hivyo nini? Yaani mwanamke ametokwa na haya mpaka utashangaa. Mwanamke asiyekuwa na haya si katika wanawake wa peponi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajipambe na sifa ya kuwa na haya. Sio mke ameolewa hajulikani ni mke au ni mtu wa mtaani, hajulikani ni mke au ni muhuni au ni vipi, yaani ni mcharuko mtindo mmoja, lakini ni mke wa mtu huyu, ni mke wa mtu. Mwanamke ana haya, anatembea kichwa wazi, nguo ameweka mabegani, anavaa nguo fupi, yaani subhanallah, haeleweki, lakini bado anajiita ni mke wa mtu. Akizungumza sauti kubwa, tena hadharani. Kuolewa mtoto katika imani ni ibada, na kuolewa ni stara, sio izara. Kuolewa ni stara wala sio izara, bali ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo mwanamke ajipambe na sifa kuwa na haya. Alhayau minal imani, si ndio? Kuwa na haya ni katika imani. Sasa inakuwaje wewe mke wa mtu una haya? Unatembea ovyo, unazurura, mcharuko, uko na yuyu, uko na yule, haueleweki wewe ni mke wa mtu au ni muhuni tu. Ukivaa mtandio mwenyewe umeutupa begani, uko kichwa wazi, haifai katika imani. Haifai tena haifai. Mwanamke anatakiwa ajipambe na kuwa na haya, na atakikana mke wa mtu hasa ajulikane huu ni mke wa mtu, sio mtu hata amwelewe huyu ni mke wa mtu wa nini, maana ni makelele barabarani, yuko uchi, anatembea vibaya. Utakuwa huna sifa za kuingia katika pepo. Kwa hiyo tubadilikeni tena tubadilikeni, hasa mume akiondoka, mke mwenye haya anajihifadhi nafsi yake na mali yake, anajihifadhi yeye mwenyewe na nafsi yake na mali ya mumewe. Huyo mke ndio ana haya huyo. Sio pesa ya mumewe anapeleka kwa hawara. Tumswalieni Mtume. Jamani, hamna wanawake wa namna hiyo? Pesa za mumewe ndo anaenda kuongea. Wallahi ni msiba. Sijui kama huku kwenye wilaya hakuna, lakini kule mijini wallahi utahuzunika. Mke kaolewa na mume ambaye anamtekelezea kila kitu, lakini wallahi mke huyo ile mali ya mumewe ndo anapeleka kumuongea hawara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tubadilike kina mama wenzangu. Sijui utakuwa la kumjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wengine wamefika mpaka kupata watoto wa haramu wakiwa wapo ndani ya ndoa zao. Huu ni msiba mkubwa. Yote hiyo ni kushindwa na kutosheka kile ambacho anakupa mumeo. Mume anakupa kila kitu, lakini uridhiki wala utosheki, unatafuta na wewe kwenda kumuhonga. Tujizuieni na hilo ndugu zangu katika imani. Na vile vile mwanamke peponi akiwa na mumewe anajizuia na ulimi wake. Huyu anakuwa na haya, ni katika sifa za haya hizo. Anajizuilia na ulimi wake, sio mume ana moja, mke ana 11. Mume tu akianza, jamani, mke wangu jambo fulani vipi? Usiniambie wewe, kwani nini? Mbona unataka kunitawala? Mbona hii? Yaani mume ana moja, mke ana 11. Hashikiki mdomoni.
Mwanamke wa namna hiyo kweli ana haya? Amekosa sifa ya haya. Mume ana moja, yeye ana 11. Basi utakuta mume kajinamia maskini, yani hana hata sauti. Mwanamke wa namna hii hana sifa ya kwenda peponi. Na apambane na kuswali na kutoa sadaka na kila ambayo anaweza kuyafanya, lakini kama atakosa sifa ya kuwa na haya, akamkera mumewe kwa ulimi wake kwa sababu amekosa haya, hana sifa ya kwenda peponi. Hivyo tujichungeni na ndimi zetu tunapokuwa na waume zetu ili tuweze tukaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwanamke mwingine akisafiri, yani huko aliko, mume ndo ana amani kwa hizo kero za ulimi wa mke. Yani mume akapata safari ya kikazi, basi huko atakapokuwa amesafiri, basi ndo ana amani. Lakini akirudi nyumbani, subhanallah, kama vile kaingizwa kwenye shimo la moto. Amani hakuna, mume hana raha kwa kero za ulimi wa mke wake, hana salama kwa mdomo wa mke wake. Ndugu zangu katika imani, mwanamke mzuri ni yule ambaye anazungumza vizuri na mumewe. Mwanamke mzuri ni yule ambaye anazungumza vizuri na mumewe. Mume anasikia amani, anasikia raha akiwa nyumbani kwa mkewe. Sio mume akifikiria kurudi nyumbani hana raha. Ndio unakuta wale waume wale ambao wanakaa kwenye mabao, sijui kwenye kitu gani, mpaka saa ngapi ndio anarudi nyumbani, anataka kurudi amkute mkewe amelala, ndio angalau kutakuwa kuna nafuu. Lakini mara nyingine pia haisaidii, akifika tu anaye, yaani mume anachelewa kusudi ili amkute mumewe mkewe kalala apate amani, lakini pia haisaidii. Tubadilike watukufu wa Kiislamu, tuwe tunazungumza maneno mazuri na waume zetu. Hiyo ndo salama na ndio kheri kwetu. Tofauti na hapo, tutakuwa tunapishana na pepo. Pepo iko kulia, sisi tuko kushoto. Na hivi tulionekana wanawake wengi tukiwa motoni. Jamani, tubadilikeni. Na Mwenyezi Mungu ajalie tusiwe katika sisi tukawa miongoni mwa wanawake wa motoni, bali tuwe katika wanawake wa peponi. Na mwanamke wa nne ambaye atakuwa ni mwanamke wa peponi ni mwanamke ambaye amefiwa na mumewe na amewachua watoto wadogo, akaizuia nafsi yake juu ya watoto wake na akawalea na akawafanyia wema hao watoto. Tumswalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu alikuwa mwanamke ana mume mashallah, lakini mume bahati mbaya akatangulia mbele ya haki, basi yeye akajizuilia kwa ajili ya kuwalea watoto wake na kuwafanyia wema. Hajafanya haraka sana ya kuolewa, kwa sababu kwanza akichelewa watoto wake itakuwa vipi katika ndoa atakayoingia nyingine. Akafanya subira kwanza, akawalea watoto wake, akawafanyia mema mpaka akaona mwelekeo mzuri uko wapi, ndo akapata tena ndoa nyingine. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli.
Huyu pia atakuwa katika wanawake wa peponi. Tuweni makini sana wanawake wenzangu. Watoto ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatakikana tuwapende, tuwafanyie wema, tuwaangalie kwa jicho la rehema. Tusifanye papara. Mtu amefiwa na mume, basi leo kaja kuposwa tayari mbio mbio, hajachunguza huyo mume tabia zake zikoje, yuko vipi. Ndio wale ambao wanaolewa mume anamsimanga. Hapo umefanya kituo cha kulelea watoto yatima hapa. Mtoto akifanya hivi hana raha, hana amani kutokana na huyo mume ambaye mtu ameolewa naye baada ya mume wake wa mwanzo kufariki. Kwa hiyo tuweni makini, tuchunguze kwanza. Huyu kweli anataka kunioa, lakini atanifaa, atanilelea watoto wangu? Sijekaa mume mke unaolewa, lakini sasa huna raha na watoto wako, kwa sababu watoto hawana raha, hawana amani na huyo baba. Na wengine mpaka wanafikia sasa kuambia, mimi hapa watoto sitaki, nakutaka wewe.
Haya, watoto mayatima wanaenda wapi? Wanalelewa na nani? Mume mzuri ni yule ambaye anampenda mjane pamoja na watoto wake, si ndio jamani? Kwa hiyo tuweni makini sana. Hawa ni katika wanawake wanne ambao watakuwa ni wanawake wa peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sie tuwe miongoni mwao. Tusipaparike, tutulie, tufate yale ambayo tumeelekezwa katika dini yetu ili
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.